Si tulionyeshwa hapa guys, si tulionyeshwa Samiri namba zake 10 zimeblokiwa. Kama hamkuona mniambie. Lakini the same day ambao tunaonyeshwa namba zimeblokiwa, ni ndo kipindi ambacho wanazungumza chini ya maji. Haki mwanamke si ni mind game. Huyu mwanamke si ni mind game, hana benta. Una bahati niko kwenye mswaumu, ningekuinua inua kidogo nikakupiga maulundi kwa umbali, lakini sasa tutafanya vipi? Ndio hivyo tena. But umesaliti watu, kukuamini ni ngumu. Hiyo ukaa ukijua. Na this time around umefungua milango watu kuja kubully mtoto wako for no reason. Nimekuambia. Nimekuambia tu ukweli. Ndo sio mimi nimekuambia kwanza, ni Githaiga amekuambia. Umefungua mlango wa mtoto wako kuja kubulliwa for free. Na watambully vibaya because of you. Githaiga ndo amesema hapa. Hakuna kitu kibaya kubeba watu ufala na ujinga. We mwezi hata hujaisha tu ghafla bin vu juzi. Hata mwezi mbali na kuanikwa uchi ni hata 3 days hazijapita ukikanyagwa kama mburukenge. Kumbe ni mipango ya maji. Ukikanyagwa sisi tunakuja tunarusha universe. Tukijua tunakulealea mambo yaende, maisha yaendelee. Kumbe ni biashara. I'm very disappointed of you. Nimechoka. Najua hapo utaenda kuniblock. It is okay. Mimi najali sasa. Najali kitu gani maisha? Lazima tuambizane ukweli. Hatupendi kuambizana ukweli hapa kwa hii platform. Au ndo maana umenitafuta, unaambia unanitafuta. We, au ndo maana unaambia unanitafuta. Kuna issue gani inaendelea nyingine? Very disappointed. Ah, usinipigie, toka. Ni nani huyu? Ni watu wangapi mumeumizwa ambao bora tuambizane ukweli hapa. Watu wengi mliopo hapa najua msingekataa Hana kurudiana na Samiri kwa sababu ni baby daddy wake yule, najua, lakini kuna njia ambayo Hana angetumia kuwaeleza nyinyi, mwisho wa siku mkawa fair na hii kitu. Watu wengi mumeumizwa kwa sababu huku kwa platform in public mnadanganywa, private wanafanya mambo yao, si ndio ukweli huo? Wanatukanana kwa platform, lakini chini ya maji wanazungumza kwa sababu wanajua ni namna biashara inavyofanyika. Mko watu wengi ambao mnasema kwamba ni ukweli mtoto anahitaji baba yake. It is true. But Hana ulitakiwa ufungue live uongee na watu wako before. Hao ndo masupporters wako, waeleze bwana, nilikuwa nauma depression pregnant, inaitwa hivyo postpartum, hiyo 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 imeshapona na sasa najisikia kuongea na baby daddy. Mkiona maongezi ya aina yoyote au any changes, mujue yameisha, tuko tu sawa. Watu wako wakakuelewa. Tofauti na hapo, wewe ndio unaharibu mambo. Huu ni ujinga. Mpaka Mwiti ameshtuka. Mwiti mwenyewe ameshtuka kidogo, macho ya mng'oke. Githaiga mwenyewe amesema ce n'est pas possible. Ameongea mpaka Kifaransa. So it means all along Mary Musyoka was right. Okay. Sasa tutasema nini? Tutasema nini wadaku na wambea? Ina maana all along Mary alikuwa right. Tukaanza kumpiga vita mtoto wa watu eti ana roho mbaya, kumbe hatujui. Mtoto we.